Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho CarryMastory bwana akaweza kukizungumza. Bwana mkonaji limemkuta pele.
Mhusika mkuu limemkuta limemfika.
E bwana, sasa tunafahamu kabisa kwamba jana WEMA Sepetu alikuwa na ALIKIBA kwenye kipindi chake cha Cook with WEMA Sepetu. Cook with WEMA Sepetu.
Hivi hivi unajua mimi nilikuwa nawaza kipindi kilirushwa jana au ilikuwa imesharekodiwa?
Yaani kile kipindi aga kinarekodiwa sawa, alafu baadaye ndo kinakuja kurushwa sasa.
Okay. Kinarushwa, okay. Maana sasa jana ALIKIBA lijigawaje kwenye show tena Mbeya?
Amna, yani aga na rekodi alafu baadaye sasa wanatafuta siku wanarusha.
Ambayo ni siku maalum ya kipindi chake.
Kwa hiyo inawezekana hata kwamba hata leo ndo show imefanyika, kesho ngoma inakuja kwa wananchi, au sio?
Kesho inaingia, okay. Kwa
Kwa hiyo sasa ALIKIBA jana alizungumza hivi, ningefurahi sana kila mtu angefanya kazi kwa mpango wake, tusifuatiliane.
Yeah, yani maneno ya watu yale siku unaongea hivi ni nini, kwamba utimtimu ule sometime hata wale wasanii wenyewe kuwa unamgusia mwenzako unaongea hivi vijembe vitu kama vile haipendezi.
ALIKIBA anasema tusifuatiliane.
Ni kitu kizuri sana kila mtu akadili na maisha yake.
Kwa watu wana support.
Palipo ya of course kwenye maisha sometime yani kila mtu aendelee na maisha yake, manake yani usitaki kumhusisha.
Muziki utakufa lakini.
Kwa mfano kama Diamond huwa sana anapenda kumtumia ALIKIBA kwamba na ALIKIBA atakuwepo ikiwezekana na Ali atakuwepo kwenye shughuli yetu, unaona? Sasa yani wakati unajua kwamba huyu hapa mtu huwa hapendi, ndio maana hata siku hiyo tu alipomtaja kwamba tukiwepo kina Wizkid na ikiwezekana hata Harmonize na Ali unaweza kuwepo.
Kwa hiyo unasema kwamba Diamond ndo anamtumia sana ALIKIBA kuliko ALIKIBA kumtumia Diamond.
Ya Diamond kachokozi ka sometime kanachombeza. Unacheka sasa hapo hivyo aliposema tu vile ALIKIBA na kamind akasema usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia pesa yako unanisaidia kutafuta.
Sasa hiyo ni zamani, kitu kingine.
Sasa hivi yani manake yani ALIKIBA ukiona amejibu ni yale ya una post tembo, sisi tuna post show. Manake anaanza kupiga vijembe vinaendelea wanajibizana. Kwa manake anachokisema ALIKIBA kwamba ni vizuri kila mtu asivile akashughulika, ni kama hamna kumuongelea Ali, hamna kumuongelea Harmonize, hamna kumuongelea Jux, yani kila mtu anakuwa anacheza na engo yake. Kama kuna shida yoyote,
Muziki hautotembea lakini.
lakini yeye ndio ALIKIBA akaona vile kwamba inabidi kila mtu acheze na engo yake, sio kwanza kufuatiliana, unaweza kumuongea huyu, unamuongea sina nani, mara unamuongea kitu.
Sasa mbona ALIKIBA ametoa ngoma ya nani?
Labda inawezekana ndio jibu la mwisho hilo, ili anyamaze zaidi. Ndio maana ameweza kufunguka. Na WEMA Sepetu amesema kwamba hivi nani huyu ALIKIBA ni msiri sana na hapendi kuongea, lakini anaweza kufunguka. Huenda ameweza kufunguka ili watu waweze kujua kwamba Ali hapendi hiki, Ali anataka sasa hivi kila mtu afanye shughuli yake.
Mambo yake. Unaona sasa CarryMastory bwana baada ya kupata hicho kipande kifupi cha WEMA Sepetu ambacho kaweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kinachomuonesha ALIKIBA anazungumza kwamba kila mmoja afuate mambo yake. Akaja CarryMastory akasema kwamba ALIKIBA ameongea kwa kumaanisha kabisa hapo kuwa hataki kabisa kufuatiliana. Diamond ye, umesikia eh? Kila mtu afanye mambo yake kimpango wake. Mfalme kasema.
Unajua alikuwa anaongea afu anachoma choma kisu pale chini kwa hasira, kila mtu afanye, ni sio vizuri kufuatiliana. Kwa mtu unaona kabisa kama mtu kapanic kabisa, kachukia, hapendi yani. Kwa hiyo inabidi wayaache. Na Diamond hana noma, yani hana noma, ishaisha yani hayo. Na wala ndio maana hata hii ngoma imetoka wala hajaonyesha hata kujibu, isipokuwa Harmonize ndio kaonekana anamuita mdogo wake King wa Mafundo. Lakini Mondi yeye ambaye wanadai wengi kama ndio alitajwa yeye alikaa kimya.
Huyu hapa anasema kwamba sasa anayemfuatilia ni nani? Ye ana uoga wake tu na anajihofia, wasiwasi wake ndo maradhi yake huyo. Mondi hana time naye, yupo busy kumbrandi Zuchu.
Okay. Mashabiki hao. Maneno ya mashabiki yaheshimiwe.
Ya, anasema yupo busy ila kweli Diamond yuko busy sana kumbrandi.
Of course asili yuko busy na Zuchu.
So ingekuwa zamani labda Diamond hata angejibu kwa kidogo na kwa kijembe naye kidogo.
Asivi tunasema ameshakuwa. Kesho anafikisha miaka 31. Kesho yani tunavyoongea saa 6 usiku, sio kesho. Saa 6 ni kesho eh? Anafikisha miaka 31. Kwa maana yake ni mtu mzima sasa hivi. Anafanya vitu vya kikubwa zaidi, hataki tena kuanza kujibizana na watu mtandaoni, kufanyeje. Ndio maana ameamua kukaa kimya kwa sababu ana kazi nyingi sana za kufanya.
Kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba bila kumtaja Mondi mambo hayaendi kabisa.
Kali. Kali Mastori anaambiwa.
Nani CarryMastory au ALIKIBA?
Okay.
ALIKIBA kwamba bila kumtaja Diamond.
Lakini hajamtaja.
Kuna saa kwamba ALIKIBA anajiita King Star. Hamna kitu kabisa.
Ndo unazinduka sasa hivi kuweka bridge afu umekomalia kinoma yani. We ndo naiga kwa Diamond Babalao Simba. Kwa sasa kwamba ila bridge ya ALIKIBA sitaki kabisa, inamfanya aonekane mzee. Kwa sasa kwamba yupo sahihi, kwa nini kugombana? We must work harder. Na Mungu atatoa riziki kwa jinsi anavyotaka yeye. Kwa sasa kwamba uolewe na nani jam, unasema kwamba lakini bridge ya ALIKIBA kama kishungi cha kupigia viatu kiwi kikiwa kipya hivi. Anasema kwamba mtu asini tagi.
Simtagi.
Kunaweza kwamba kwani uongo, kwamba kwani uongo huja nini? Hujashusha.
Hujashusha sina.
Kuna sasa kwamba saa WEMA naye bado anatarajia kuolewa. She will be married at 50, akiwa na miaka 50 cause sasa hivi ana miaka 36 net.
Da, watu wana mambo.
Sasa kwamba ila WEMA kawa mbaya siku hizi aisee. Kwa sasa kwamba huyu mzee matunguli muoga. Kwa sasa kwamba WEMA bado hajavishwa kofia. Kwa sasa kwamba na Diamond hii medioka mwenye mafundo yake mjini stejini anaugulia kimya kimya, maana mfalme katema kwamba katema nini ukweli utupu.
Kweli mtupu.
Kumbe ndio maana jana kabaki kuropoka tu. Kwa sababu kwamba hata Diamond hana habari naye, ushuzi tu. Kwa sababu kwamba yani hata mtu akiongea mambo ya maana nyingine, wewe lazima useme anaambiwa Diamond Platnumz.
Hata kama anamesha kitu kingine.
Sasa kwamba bongo bwana, shida tu, mtu anaongelea vingine, watu wanamaanisha tofauti, yani wanabadilisha maneno. Acha kufuatilia mtu mwenye maslahi yake, mwenye maslahi yake bana. Kwa sasa kwamba acha kufuatilia kazi zake, acha kufuatilia wasanii wake, mfuatilie mtu kama huyu. Niko na imagine ingekuwa yeye ndo angekuwa na mambo mengine, mambo mengi kama Chibu. Kwamba aende zake, muda wake umeisha. Mbeya wanamjua Chibu tu. Na kwamba wanafikiria kwamba angekuwa je na mambo mengi kama ambavyo.
Tuna mambo. Mambo mengi kama Nasibu. Huenda anaweza kawa ALIKIBA ndo ana mambo mengi kuliko Nasibu, lakini ndo hivyo kwa sababu Diamond tunavijua vile vitu vyake kwamba moja kwa moja Diamond yupo ana record label WCB, kwa hiyo wasanii wote wake wanamwangalia yeye, manager wanamwangalia yeye, Diamond pia na wafanyakazi wa Wasafi Media wanamwangalia yeye.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza kuhisi moja kwa moja ana vitu vingi sana kwa haraka haraka kuangalia, ni tofauti na ALIKIBA.
Ndio maana hata muda wa kujibu asivyo hana. Hawajasikia ngoma.
Tunahisi hivyo. Ashaisikia. Ndio maana unajua Juma Lokole ilimpata mapema sana. Sasa lazima usikie. Ukashangaa inapigwa Wasafi pale, Wasafi FM, Mediocre. Kwa ameshaisikia kwanza, hata leo pia walikuwa wapo kwenye show Songwe wote kwa pamoja.
Na amepiga.
Kwa na kaipiga ALIKIBA ndo kaanza nayo kwa maana ikasikia na watu wanaimba Mediocre si nini nini stage mafundo vitu kama vile. Kwa hiyo unaingia stejini huku kama watu ambao wanahisi ile wimbo ni wa Diamond. Kwa anaingia stejini anajua kabisa kwamba hapa nimepigwa dongo na washikaji wanakuwa wanajua, hii dongo la King, la Diamond, kwa Diamond akija kuingia. Oh, umeshapigwa dongo na King huku hivi vitu kama vile nini vitu hasira kama zote lazima zikujae. Kwa ndio hivyo, hatutaki mabifu yawe makubwa sana.
Inakuwa ipendezi.
Tunataka vitu viishe njiani, visiende mbali zaidi, watu kwanza kuchukiana, mwisho kwanza kujuana juana ndio mwanzo wa kulogana. Hatutaki ufike kule. Kama ALIKIBA alivyosema kwamba itakuwa kazi, kila mtu afuate mambo yake, afanye kazi zake fresh tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Chao.